Katika visa muhimu kabisa, mpendwa mtazamaji, visa vyenye mazingatio makubwa kabisa ni kisa cha yule mtu ambaye siku moja alitoka kwenda kutafutia watoto wake riziki kama kawaida, chakula, vinywaji na mengineyo, lakini pia hakufanikiwa katika siku yake hiyo kupata lolote, si chakula si kinywaji. Akarudi nyumbani. Kufika kule akakuta kwamba mke wake amewalaza watoto. Akamuuliza mke wake, watoto wako wapi? Akasema, nimewalaza. Wamelala na njaa? Akasema, naam, nimewalaza hivyo hivyo. Akamuuliza, je, wamesali sala ya isha? Sala ya isha wameisali? Mke akasema, hapana, hawajasali. Akamwambia, basi fanya haraka sana, akawaamshe. Kwa nini? Wewe kawaamshe? Anasema, watoto nimeshawadanganya wamelala. Anasema, nenda kawaamshe watoto. Akamwambia, kwa nini? Akasema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Akasema waamrishe, Mwenyezi Mungu asema waamrishe watu wako sala, ina maana wasali. Sisi hatukuombi riziki, hatukuombi waruzuku sisi, maana yake Mwenyezi Mungu ndiyo anayeruzuku, sisi tunakuruzuku wewe, na mwisho mema ni mwema ni wa wale ambao watakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule mwanamke akaenda kuamsha watoto wake na wakaja. Anawaamsha, tuna mlango unabisha hodi, nkon kon kon kon. Kufungua mlango sasa ndio hapa yanakuja mazingatio, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Alipofungua mlango hivi akakuta kwamba kuna tajiri mmoja mkubwa amekuja na walima, chakula ambacho kimejaa aina nyingi ya vyakula, kuku nani nani, vyote viko pale. Akamwambia, vipi habari zako? Tupe habari zako, umetoka wapi wewe sasa hivi katika wakati huu wa usiku, wakati wa Isha au baada ya Isha, umetoka wapi wewe? Akasema, mimi ni tajiri ambaye jirani yenu nilikuwa nimefanya walima, nimefanya karama kubwa na nikamwalika rafiki yangu, lakini rafiki yangu huyu alipokuja nyumbani, kabla ya kuanza kula nikakorofishana naye, kwa hiyo akaondoka bila kula. Nikaona chakula chote hichi nikipeleke wapi? Nikatoka nyumbani bila kujua naenda wapi. Miguu yangu moja kwa moja ikaja ikanileta katika mlango wenu, nikabisha hodi. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameona ucha Mungu wake huyu, ameona kwamba anaitikia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Na waamrishe watu wako kusali, sisi hatukuombi riziki, hatukuulizi riziki yao. Nahnu narzuquk, sisi ndio tunakuruzuku. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mema ni wale watakaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sala, tusali ili riziki imiminike na iletwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taomba utuandikie mazingatio na faida ambazo tunapata kupitia kisa hiki kizuri ambacho nafikiri kitakugusa katika namna fulani au nyingine, mkono kwa mkono hadi peponi.